Yangu ya kazi lazima niendelee kutenda vyema katika maeneo yangu. Natenda hivi kwa sababu pia akina mama hawa waliniheshimisha mwaka 2020. Bila wenyewe maana yake mimi nisingekuwa hapa leo. Sasa kazi yangu ni moja tu, ni kuwatumikia kwa nguvu zote bila kuchoka. Lakini nimesikiliza pia risala iliyosomwa na dada yetu, nimeipata. Kwanza Ruvuremiti, tarafa ile ya Ruvuremiti, nakumbuka mlikuwa mna changamoto ya kitanda ya kujifungulia eneo la Lobo. Nashukuru Mungu tulipata, sio?
Ndio.
Leo mama pale wanajifungulia, si ndio mama Ngadi?
Neja rohoni.
Ehe. Na hiyo alinieleza diwani wenu, bahati nzuri nikaongea na mheshimiwa waziri, imepatikana kile kitanda. Lakini niseme tu ukweli, ninafanya kazi kwa karibu sana mheshimiwa mbunge wenu Sendeka. Mara zote yeye kama hayupo bungeni ananiambia leo sipo, naomba swala la Simanjiro ulisemee. Na mimi ni sehemu ya Simanjiro, nimekuwa kama mbunge msaidizi wa Simanjiro. Mara zote nimeendelea kulisemea wa jimbo la Simanjiro katika maeneo yote, ikiwa elimu pamoja na mambo ya miundombinu. Kwa hiyo nishukuru kwa hilo. Lakini kwa leo mmesema mna shida ya viti pale kwenye kituo cha afya. Mimi naomba hili nilitekeleze mwenyewe, halisubiri Mama Samia. Kwa hiyo tutaongea na diwani ni viti vingapi vinahitajika, si yale mabenchi yatatengenezwa ili wamama wanapokuja wapate sehemu ya kupumzika. Na hili linahitaji kulifanya kwa haraka kwa sababu naona mama huku wako vizuri sana. Tunaona una watoto wadogo wadogo. Lakini na diwani wenu ndio mfano wa kutosha. Nitaendelea kuwashika mkono pale ambapo naendelea kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini swala la mfuko hafifu wa UWT, mimi ni kwanza niwapongeze kwa kuanzisha mfuko. Mheshimiwa diwani, hongera. Nimeona jitihada zako kuunda vikundi vya kina mama, lakini umefanya jitihada ya kuanzisha huu mfuko. Huu mfuko unawasaidia kina mama UWT kwenda kwenye vikao huko wilayani. Lakini sio wilayani tu, hata mnapokutana hapa. Saa nyingine mnanunua soda, mnaweza kunywa soda, mnanunua karatasi ili muweze kufanya vikao vyenu vizuri. Lakini jamani, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Hapa leo nitoe salamu za Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza sisi kama akina mama tunaridhishwa na namna anavyofanya kazi. Mama Samia kwa namna ya pekee amefanya kazi kubwa sana. Leo katika kila kijiji, ukija hapa Orkesumet, ukija hapa Ruvuremiti, kuna miradi imefanyika katika maeneo yetu, si ndio jamani? Sisi akina mama tunamwombea, lakini sio kumwombea tu, ni kumuunga mkono. Na kumuunga mkono tunaanzia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Si tunajua wote tuna uchaguzi? Si tuna uchaguzi?
Ndio.
Mheshimiwa diwani, bila shaka wote wanasikia Kiswahili hapa.
Kabisa.
Si tuna uchaguzi?
Ndio.
Daftari lile linapofika huku ukanda wetu, wote tukajiandikishe. Kwa sababu tusipojiandikisha tutabaki kuwa watizamaji. Tutaitwa wapenzi wa watizamaji. Kwa maana gani? Hutamchagua mwenyekiti wako wa kijiji, hutamchagua mwenyekiti wa kitongoji, hutachagua mjumbe wa serikali ya kijiji kama wewe hujajiandikisha kwenye daftari. Kwa hiyo niwaombe, itakapofika muda wa kujiandikisha tukajiandikisha. Lakini wanaume watanisamehe, lazima niseme hili. Sisi tuna kampeni ya kusema wanawake wapewe nafasi. Na naamini wanaume hili wananifurahia sana. Wananifurahia kwa sababu wanaamini mwanamke ukimpa nafasi anafanya vizuri. Tena kazi nzuri sana. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani watu walikuwa wanajiuliza ataweza kweli? Lakini leo ameonyesha ameweza. Na mimi nasema mwindaji mzuri ni mwanamke siku zote.
Kabisa.
Na ukitaka kujua mwindaji mzuri ni mwanamke, leo jioni anayejua watoto wanakula nini ni nani?
Ni mama.
Wababa la hawana habari. Lakini mama akienda mnadani, atanunua vitumbua, atanunua mandazi.
Kabisa.
Atabeba vitumbua vile atafikisha nyumbani. Ye baba atakula, atafuta mdomo. Akirudi anasema na mimi na njaa. Akina mama oye! Kwa hiyo ndio maana Mama, ukisema mama kama mama, hakubali watoto wake walale njaa. Lakini ikipatikana soda moja kama hii, mama akiwa na watoto watano atagawa. Ila baba yeye ataipiga, akimaliza anafuta mdomo wake anakaa kimya. Akina mama oye! Lakini tunaamini pia akina baba wanatusaidia sana. Tunasema baba ni kichwa cha familia. Kwa hiyo sio kwamba hatutambui mchango wao. Tunachambua mchango wenu, lakini tunasema kwa kipindi hiki sisi akina mama tumekaa nje ya uongozi kwa muda mrefu, basi tuwasapoti akina mama na wenyewe wapate nafasi. Ukishaweka mchanganyiko wa akina mama kwenye serikali zetu za vijiji na vitongoji, ninaamini kazi itaenda vizuri. Kwa hiyo niombe sana akina baba mtuunge mkono sisi akina mama. Wapo akina mama kwenye maeneo yetu wanafanya vizuri kama mheshimiwa wetu anavyofanya vizuri. CCM oye! Wapo wanaotuwakilisha vizuri. Kwa hiyo wale ambao wana uwezo tusiwakatishe tamaa, tuwatoe waende. Nimeambiwa huku Masaini mama akitaka kugombea inabidi ukoo mzima ukae utoe ruhusa mama kwenda kugombea. Ni kweli haya? Kwa hiyo jamani, tuwahamasishe wamama wenzetu ili wakagombea hizi nafasi za serikali za mitaa. Lakini sio hilo tu, hata 2025 bado tuna uchaguzi mbeleni. Zaidi tumtangulize Mungu kwa kila jambo. Kiongozi hutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sisi binadamu tunatimiza wajibu wetu. Kwa hiyo niombe na viongozi wetu mtuombee tupate viongozi wazuri ili walao maendeleo yawepo katika maeneo yetu. Nimeona niaseme haya kama kiongozi kwa sababu nisipoyasema hapa nitakuwa sijawatendea haki. Umati huu uliopo, mimi najua mkiondoka hapa mtakuwa mabalozi katika maeneo mengine. Lakini nichukue nafasi hii sasa kuwapongeza familia hii, maanake ndio leo tukusanya sisi hapa. Nikupongeze Rehema pamoja na baba Emmanuel. Lakini mimi nimefurahi Emmanuel, ni jina zuri. Lakini Emmanuel mimi kwangu mimi ni shemeji huyu. Shemeji yangu anaitwa Emmanuel. Kwa hiyo huyu ni shemeji yangu. Niwapongeze sana, mmefanya jambo jema, lakini niseme tu utamaduni wenu ni mzuri. Mimi nimevutiwa na huu utamaduni kwamba mama akikaa ndani basi siku anataka kutoka anaita watu wote, mnafanya sherehe kama hii. Na leo tumeona hapa mambo yamepatikana, maokoto. Yale maokoto ni ya nani? Na? Kwa hiyo baba na mama mtatusamee, msije mkaingiza kwenye matumizi yenu. Tunahitaji kuona akaunti ya Emmanuel inafunguliwa. Emmanuel anapata akaunti, akianza shule basi anakuwa na hela yake imekaa pale. Lakini sio leo baba anaanza kupanga matumizi, kesho napeleka shambani. Mama naye anasema napeleka kwenye vikoba. Kwa hiyo hali itakuwa ni mbaya. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru kwa sababu mmenisubiri. Nishukuru kwa mimi kufika hapa, kwa kweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, maana ni kitendo ambacho nilitamani siku nyingi kufika. Lakini Mheshimiwa Rehema, nikuahidi kwamba nitarudi kwa ajili ya mikutano ya kina mama katika maeneo yetu. Nitarudi kwa maana ya kufika katika kata ile ya Lobosoit. Si ndio kata yako nyingine? Ni Lobosoit eh? Ehe, nitafika Lobosoit. Lakini hili nitalifanya kwa haraka, wakati natamani vile viti nitakavyokuwa vimekamilika nije nivikabidhi hapa kwa wananchi, lakini na mapungufu mengine ya hospitali itabidi mnieleze ili tunapokuja kufanya tufanye jambo lote kwa wakati mmoja.
Karibu mama.
Mwenyezi Mungu awabariki sana na wapenda sana. Asanteni sana.